Wakati wanasiasa wanaponena na kuzungumza aweze kujua ni kipi kinachozungumzwa. Mimi naitwa Suleiman Yeri, karibu sana kwenye kipindi hiki ambapo kwa takriban saa moja hivi nitakuwa tukizungumzia masuala hayo nikiwa naye Kimani Ngunjiri ambaye ni aliyekuwa mbunge wa Bahati na vile vile ni mwanasiasa na ni mweledi wa masuala haya ya ugavi wa rasilimali. Vile vile nitakuwa naye mchanganuzi wa masuala ya siasa Fanya Mambo Kinuthia kuweza kuyafahamu hisia zao ni zipi na vile vile uchanganuzi wao wa masuala haya yanaendana kwa namna gani. Karibu sana mheshimiwa.
Well, asante sana.
Tuanze tu kwenye suala hili ambalo linaonekana limeibua hisia nyingi sana. Kwanza, one man one vote one shilling ni nini hasa?
Well, unajua nchi hii yetu mambo yote hata ikiwa mambo mazuri, lakini ikitajwa inaangaliwa ni nani ameanza naye, ama zinakuwa ikielekezwa kwa region fulani ama kwa kabila fulani, linaelekezwa huko. Lakini ukweli ya mambo ni kuwa hiyo si ukweli. Nikuulize ndugu yangu, wewe ulipiga kura?
Ndio.
Mimi nilipiga kura. Hii hatusemi region, hatusemi population. Wewe ulipiga kura, mimi nikapiga kura. Why do you want to get 1 shilling and 50 cents? Mimi nibaki na 50 cents. Why? Why? It is equalization. We are talking about equalization. Kwa sababu right now the way people voted, kuna watu walichaguliwa ndugu yangu na kura 6,000.
Ndio.
6,000. Ukipandisha na pahali kama Naivasha, Jane Kihara Naivasha, registered voters is 240. CDF mnapewa
100 million kila mmoja.
kila moja, kama ni 150, kila moja anapata hiyo. Sasa unakuta hakuna usawa, kwa sababu unakuta Jane akipewa CDF na ile mtu alichagua na 6,000, unakuta yeye mwenyewe anapeana pengine 2,000, 2000 ndio anapeana kwa CDF, kwa basari 2000. Wale wamechaguliwa na kura 6,000 unakuta kwa sababu ni wachache wanapeana mpaka 100,000, mpaka wanasomesha watu kutoka nini? Kutoka nje, wanapeleka watoto wao nje.
Ndio.
Second, unaona by constituency kama hatuwezi kufanya iwe usawa, unakuta kama sasa kwa polisi every constituency za ingine inapewa watu 20 20, ama sina ndio mheshimiwa, 20 20 20 20 20.
Ndio.
Sasa kwa Jane kwa miaka 5 wakipewa watu 20 20 kwa polisi ama ni kwa jeshi, wale kabila wale, I mean wale wachache na wanapewa pia usawa 20 20, then yawezekana watu kutoka region moja wakuwe polisi wote, the whole family will be police.
Ndio. Na nataka kabla ya kuingia kwa undani zaidi, Mheshimiwa Ngunjiri, ina maana gani one man one vote one shilling? Kwa sababu kuna yule Mkenya pale chini mpaka sasa hivi hajaelewa one man one vote one shilling, tunazungumzia nini haswa kwenye hili?
Unajua kuna mtu ninaheshimu sana kwa sababu ni mzee tulikuta kwa siasa, anaitwa Raila Odinga.
Ndio.
I respect that mzee because mambo ingine tunamuona kama hajui vile mambo anasema, lakini opposition yake amekuwa throughout akisema usawa wa kugawa keki. Amekuwa throughout akisema usawa wa kugawa keki, usawa wa kugawa keki ndio huu, lakini sasa watu wameichukulia ni kama hii ni mambo ya Mount Kenya.
Ndio.
Let me tell you, 18 counties ndio atakuwa na usawa. Tukipitisha one man one vote one shilling, ndio itakuwa na usawa. 18 counties. So in Central, some of the counties not get. In fact, Central they are only getting 4 counties. Others they are not getting. So watu wasione kwa ukabila hii. Na tena unaona Raila Odinga amekuwa akipigania mambo ya sharing the bread equal. Yeye alipotaja namna hiyo, watu wachache hawa wanafuruga amani ya Kenya. Wanatoka wanaenda kwao, wanaanza kupiga Raila Odinga. Wanaanza kumpiga. Ati hata hatutakusaidia tujue kupeleka OAU, tujue hatuta.
AU.
Those are petty politics. Raila Odinga is there to say what he thinks as a leader of opposition. And he must say the right things as he has said. Amesema budget hii itasukuma mwananchi sana. Akasema hii one man one vote italeta usawa.
Ndio.
Sasa mzee kama huyu, naona vijana hawa wadogo wadogo hawa Wamechaguliwa, wanajiuga, wanaenda sehemu zao, na waenda pale ingine, wanaenda sehemu zao kukimbia huko kufanya incitement ya kupiga Raila Odinga. So now the same people ndio wanapiga watu wa Central. Don't you see itaweza kuleta sasa shida nyingine za ukabila, ionekane why people from one side. But let me tell you, it is not the tribe ya hiyo area. Let me tell you, no, ni wachache. Rift Valley iko kama watu wanne wanajiona hao ndio dume. Young people. Ngoja nikumalizie. Central is the same. It's just few people. Nimeona saa hii Kimani Ichung'wah kwa media akifukuzwa huko wakiwa na nani? Sijui walikuwa na Kuria ama na nani. Naona wakifukuzwa huko kwa sababu ameenda kuleta hiyo mambo ya kupinga one man, one shilling, one vote.
Mheshimiwa Kimani.
You see, hii ni usawa wa nchi. Hakuna siasa ya ukabila na tusiweke hiyo, ni usawa.
Ndio.
We are three of us here. Wewe ulivote.
Ndio.
Wewe ulivote.
Wacha tusikie kauli.
Ngoja kidogo, shilingi 3 tumeweka hapa. Where do you want to take 150? Mimi niende na 50 cents.
Wacha tusikie kauli ya Kinuthia.
Ni sawa.
Kinuthia, karibu sana studio.
Asante sana na wasalimu jioni njema. Nashukuru kwa sababu ya kunialika hapa.
Naam, suala hili la one man one vote one shilling linaonekana kwamba limegawanya viongozi. Wengine wanaita 1 kilometer, wengine wanasema wanataka kugawanyiwa na upana wa eneo lao. Kwa nini unadhani Limuru 3 ilishinikiza one man one vote one shilling?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba ni vyema watu kuelewa maana ya one man. One man inamaanisha Mkenya mmoja. Na ingelikuwa afadhali hata tungeweza kubadilisha jina one man tuweke one Kenyan. Ili iwe kila Mkenya. Tuanze hapo. Kila Mkenya one vote, awe na kura moja. Kusiwe na Mkenya ambaye ana kura mbili. Na kwa saa hii kuna Wakenya ambao wana kura 15. Hamjui, nitawaeleza leo.
Kivipi?
Nitawaeleza saa hii. Tumeingia pale kwa shilingi sana, tumesahau mambo ya one vote. Lakini wacha nimalizie na shilingi ndio nikuje kwa vote, kwa sababu vote ni kitu ambacho watu hawajafikiria. It's very technical. Tukuje pale kwa shilling. One man, one vote, one shilling. Pale kwa shilingi, mfano nitakaopeana ambao ni rahisi sana kwa kila Mkenya ni tuwe na borehole, kisima. Kisima kimoja kiwe kuna watu 20,000 wanapata maji pale Mandera. Kisima kingine kiwe kiko pale Kiambu, kuna watu 700,000 wanategemea borehole hiyo. Sasa inakuwa hii borehole moja ya watu 700,000, kuna wale wanapokuja wakati mwingine hawapati maji, ama wakipata wanapata mtungi nusu ama mtungi moja. Lakini wale walioko mahali ambapo hapana watu wengi na wamechimbiwa kisima na serikali ile ile, maji wanayopata ni mengi, wanapata hata ya kuosha ngamia na kuosha punda. Kwa sababu ni mengi kuliko watu ambao wanatumia yale maji. Lakini hapa kwa one vote ningependa tukumbuke hivi. Katiba ya Kenya inasema ili mtu atangazwe kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya anafaa kupata 50% plus 1 votes za kura zilizopigwa.
Ndio.
Lakini fauka ya hayo apate at least 23, no 24 out of the 27 counties ambazo zilipiga kura. Sasa nataka tuelewane hapa. Mkisema huyu mtu apate 50% of the counties, which is 24 counties, unakuta kuna county moja ambayo iko na 70,000 voters. But it counts as one county. Saa zile mkuja kuchagua president. Kuna county kama Kiambu iko na 2.4 million people. Those are the voters. 2.4 million voters. Iko na vote moja in determining kama mtu anaweza kuwa president. Saa zile wanahesabu 25% of the total votes cast in every county. Unakuta Kiambu hizi county kama Lamu inaweza meza ngapi? More than 10 Lamus. Lakini wakati mtakuwa mna decide who is president, saa zile mtaangalia 25% of the total votes cast in at least half of the counties. Mungehesabu Kiambu, mungehesabu kama mara 10 ya Lamu. So Lamu has 10 votes. Kiambu iko na kura moja. Kakamega itakuwa iko na maybe ina kura moja ukilinganisha na Lamu, labda ingekuwa inafaa kuwa na kura 6 ama 7. Kile ninachomaanisha sahihi kwa kucount presidential vote, There is no equality katika nchi ya Kenya. Lazima tutafika mahali tu review hii sheria. Unakumbuka saa zile kulikuwa kumeletwa hii NADCO na sisi tukaenda tukapiga kelele kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka kuleta Teso County na Ijara County na kaunti zingine za ajabu. Zile zingekuwa kaunti ambazo hazijafikisha 100,000 people. Na agenda ilikuwa gani? Mtu ajaribu apate 50 plus 1 haraka, alafu hizi kaunti ziko na 100,000 people ambazo ni constituencies zingine hapa, ambazo zingemezwa na Juja mara nne, zikuwe zina determine who is going to be president. So one man, hiyo Wakenya wataelewa ni rahisi sana. Ati kwamba kila Mkenya, kama wewe mtoto wako anapatiwa basari ya 1,000, wacha huyu apewe moja, yule moja, yule moja. One man, we are equal. One vote. Wakenya huwa hawaongelee hiyo, nimei-explain hapa sasa. Ati kwamba kuna county ina determine who will be president. Na hiyo county iko na 100,000 people. Na county ingine ambayo iko na 2.4 million people inakauntiwa bado as one county when you are determining 25% of the votes cast in every county. Kwa hivyo hapo kuna shida kwa one vote. We don't have one vote. Some counties have more than one vote. Alafu sasa pale kwa 1 shilling zigawiwe kwa njia ambayo inaonyeshana kwamba kila Mkenya anasikia anajifurahia kuwa Mkenya.
Naam.
Na ukiangalia katika kuokota ushuru, kwa sababu ulitaja watu wanasema mambo ya kilomita.
Kilomita, wengine wamesema mpaka tuhesabu miti.
Sasa ni sawa. Wakati wa kuokota ushuru, kaunti ambayo ina watu milioni 2 kunaokotwa ushuru mwingi kuliko kaunti ambayo ina watu 30,000. Lakini wanapokuja kugawa pesa, unakuta kaunti ambayo ina watu 100,000 inapewa pesa sawasawa na kaunti ambayo ina watu milioni 2. Inapofika pia sasa ikiwa ni kupeana huduma, wale wakienda kununua madawa wanafanya bajeti ya kununua madawa ya watu 100,000. Lakini mtu aliyeko Kakamega ama Kiambu ama Kisii, some of the populous places, akifanya hesabu ya kununua madawa ananunua madawa ya mamilioni ya watu, lakini pesa alizopewa ni chache.
Ndio.
Mnapotaka kujenga hospitali, yule anajenga hospitali ndogo anajua itatosha watu wake. Huyu anahitaji hospitali kubwa zaidi, lakini pesa ni zile zile.
Ndio.
Na hapo ndipo sasa shida inakuwa ya mwananchi, kwamba yule aliye na watu wengi inakaa ni kama yeye amedhalilishwa ama amenyimwa haki yake. Na ikifika hata kama ni kugawa basari, wewe ukipewa 100,000 ugawie watoto watatu ambao wanaenda shule, huyu naye anapewa 100,000 agawie watoto 70.
Ndio, ni mfano wa basari ameueleza vizuri Mheshimiwa Ngunjiri, lakini kumwelewesha Mkenya kama ulivyomwelewesha, hii tunayozungumzia ni ile asilimia 75 imebaki kwenye serikali ya kitaifa ama ni ile 15 ambayo ipo kwenye katiba ya zile kaunti?
Yes. Ningependa kusema hivi. Kwa sasa kunazo pesa za serikali ambazo zinafikia raia kwa njia nyingi sana. Njia ya kwanza ni CDF. So CDF unakuta mbunge ambaye ako na watu kama Ruiru na Juja anapewa the same na mbunge ambaye alichaguliwa na watu 30,000.
Ndio.
So hapo kwa CDF lazima ibadilishwe. Lazima sasa CDF ianze kupeanwa kulingana na idadi ya watu. Hapo lazima ikubalianwe hivyo. Pili, wakati mwingine kama sasa kuna pesa ambazo hiyo ni za CDF. Kuna pesa ambazo zinakuja kama sasa ni za barabara. Mnaanza kusema okay, kaunti fulani ina kilomita nyingi za barabara, na tunakubali kilomita zao za barabara ni nyingi, lakini zinahudumia wananchi wangapi?
Ndio.
Sasa tutasema wananchi milioni 1 wakose barabara ili tujengee wananchi 100,000 barabara kubwa zaidi. Na mahali ambapo sisi watu ambao tunatoka sehemu ambazo zina watu wengi huwa tunakosana na wale ambao wametoka sehemu ambazo zina watu idadi kidogo, ni wanafikiria kwamba tunasema pesa zao zitolewe sisi tupewe. Hapana. Sisi husema pesa zilizoko Marsabit, Wajir, Turkana zibaki. Sisi tutafutiwe zingine mahali ambapo wao walitafutiwa zile, tupewe za kutoshana na ile idadi. Yes.
Zitatoka wapi mheshimiwa?
Wacha nikuulize, sijui wana Kenya kwa nini wanapenda kuingiza mambo ambaye wanasahau ile iko hapo. Ni kwa nini pesa za county zinagaiwa kulingana na population? That's how the counties wanapeagwa pesa kulingana Na population, idadi ya watu.
Na idadi ya watu.
Iko utofauti gani hii naye ikipeanwa na kikatiba ile inagawa pesa kwa counties? Kwa sababu imepeanwa kwa usawa wa population, watu waweze kusaidika kulingana na vile fanya nini. What is the difference ya hii?
Nataka umweleweshe Mkenya.
Yes.
Kumaanisha ile bilioni 40 400 ni kwamba zile hazitaguswa katika one man one vote one shilling. Kaunti watapewa pesa zao. Kwa hivyo tunang'ang'ania hizi zilizobaki.
Yes. Yeah, hizi, you see, tunataka ziende kama hizo za counties. Za counties zimeenda. Si zimeenda hizo.
Ndio.
Hiyo ni priority na haiguswi hiyo. Lakini any other money which is remaining to be divided, wacha ifuate pia structure kama za CD, kama za counties. Kama vile mwenzangu amesema kwa CDF, imekuwa mjumbe kwa miaka 10. Unakuta wengine tunapeana 2,000, 2000, lakini yule iko pande ile ingine, kwa sababu wako wachache, unakuta anapewa 100,000, mpaka wengine wanalipiwa Ulaya kupelekwa. So we are not equal. We are not equal. Sasa hiyo italeta uhasama wa kuoneshana we are not using one man, one vote, one shilling. Na tena kuna mambo itaweza kuleta mazuri zaidi. You know, also when it comes that way, Wanjiku ataanza kujua umuhimu wa kupiga kura. Atajua, oh, hii ndio itafanya mimi nihesabiwe. Wataingia. Kwa mfano, this time tumecomplain watu hawakutokea kwa kupiga kura. It was very low.
Ndio, watu milioni 8 hawakupiga kura.
Hawakupiga kura.
Ndio.
Saa hii wakisikia nini ninahesabiwa kulingana na kura yangu, na hiyo kura ndiyo mwamuzi pia ni nani atakuwa rais. Kwa hivyo atatokea sana akijua nisipoingia kwa hii, then watu yangu na watoto yangu hatapata nini? Kuhesabika. Kwa hivyo pia itasaidia sisi mobilization na watu kufanya nini? Kutoka. Lakini tunasema Wanjiku lazima aelewe mzuri sana haki zake.
Ndio.
Na ndio naona saa hii Wanjiku amekamata haki zake kabisa, kwa sababu ameelewa. Sasa tuwafundishe kwanza kwa kusema this is not about Mount Kenya. 18 counties zitakuwa na usawa. Tukienda one man, one vote, one shilling, zitakuwa sawa. In fact, 4 counties ndio zitakuwa za Central. Central counties ziwa naye 10, 6 will not get this money. Tukienda kwa one man, one vote. But we don't care that because it's not about the tribe. Kwa sababu Mkikuyu iko Mombasa, iko Rift Valley, ikigaiwa anagaiwa huko, atahesabiwa huko kwa kura yake pahali alipo. Kwa hivyo it's not a tribal. Kama sasa ile county inatakiwa kupewa pesa nyingi ya one man one vote, number 1 ni Nairobi. Nairobi is all tribes.
Ndio.
It's all tribes. Sasa inakuja wapi milima? It is all tribes. Second county ni Kiambu. Kiambu today, kwa sababu ya manyumba ile imejengwa na nini, you cannot say it's Kiambu for Kikuyus. No. The population is all tribes. Kwa sababu sasa kusema Kiambu, uende Thika. Who are Thika? Uende hapa Ruiru. Who are there? It's all tribes.
Cosmopolitan, ndio.
Yes, utoke hapo county ya pili kukua inahesabiwa kupata pesa ni Nakuru. Nakuru is not for Kikuyu. Nakuru is for all tribes. Kwa hivyo pahali ulipo kura yako ukipiga utahesabiwa kufaidika hapo, kwa sababu hapo ndio unapewa nini? Basari yako, ndio unasaidiwa kwa mambo mengine. Kwa hiyo, as my brother said, we are three here. You voted, I voted, I voted. Let's call it money. Tuweke hapa. These are 3 shilling. Why you do want to go with the 250? Si tugawanye 50 cents na huyu. Why? Is it fair even for you to take 2 shilling and 50 cents? Uache sisi na ndugu yangu hapa tugawane 50 cents. Kwa hivyo Wanjiku wajue hapa hakuna mambo ya ukabila. Kwa sababu hata tukisema at one man one vote 1 kilometer, pesa inapewa Jangwani ama inapewa wapi? You know, pesa ni ya development.
Ndio.
Na kama ni ya development, kila mtu awe na usawa na awe na haki yake. Eh? Na hiyo ndio naona viongozi wale wazuri kabisa wanasema, hata UG amesema namna hiyo.
Naam.
The UG have said this is not about Mount Kenya. Raila mwenyewe amesema it's not about Mount Kenya.
Ndio.
It is ni usawa wa sisi kupata haki yetu.
Ndio.
Kwa hivyo tusiwe driven na mambo hii ya ukabila ituingize ianze kufanya nini? Ianze kusumbua. We can only stay well. Kwako ikinuka chapati, Kwa huyu ndugu yangu na kwangu inanuka chapati. Because you have children, he has children, I have children.
Asante.